UPETE Young Africans kesho anashuka dimbani majira ya saa 2:15 za usiku, michuano ya Mapinduzi, robo fainali dhidi ya APR, mfupa ambao umemshinda Simba. Kwako Young Africans anakwenda kujipapatua au mambo yanakwenda kuwaje hapo kesho?
Naamini kama Young Africans anapoteza mechi hii ni uzembe tu kama uzembe mwingine, kwa sababu APR haipo kwenye ule ubora wake. APR imeshindwa tena kurudi kwenye nyakati zake za kutawala soka la Rwanda. APR ndio kilikuwa kiwanda cha kutengeneza wachezaji bora wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Patrick Mutesa Mafisango, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, Mbuyu Twite, Kabange Twite, Jean Claude Ndoli, Jean Claude Iranzi, kulikuwa na Olivier Karekezi, kulikuwa na jamaa moja hivi alikuwa Azam na KMC, jamaa moja mrefu hivi, Jean Baptiste Mugiraneza Migi. Walikuwa na Golden Generation ya kina Thierry Manzi na wengine wengi ambao walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, ambao walikuwa wanaibeba timu ya taifa ya Rwanda. Lakini tangu hapo kikaja hiki kizazi cha kina Muhaji Hakizimana, bado hakikuwa bora kama ambacho tulikiona. Nafikiri APR bora ya mwisho kuiona ile iliyocheza kwenye michuano ya Challenge hapa mwaka 2012, if I do remember. Mwaka 2012 na at least kidogo ile 2015 ambayo Yanga alienda pale Amahoro akashinda goli 2-1. Nakumbuka goli alifunga Juma Abdullah free kick, magoli yote mawili alifunga Juma Abdullah, alikuwa kwenye kiwango bora sana. Tangu hapo APR hawajajipata tena. Kila mwaka umekuwa mgumu, Rayo wameonekana kutawala, wana kila kitu ambacho wanaweza kawafanya wakatawala. Siamini kama Young Africans anaweza kawa na excuse kubwa ya kiufundi baada ya mchezo huu kama atapoteza. Mimi pengine naamini hata Simba jana alikuwa na uwezo wa kumfunga APR kama angekuwa serious, lakini yeye mwenyewe tu amekuwa na doldrums. Leo ana perform vizuri, kesho anacheza vibaya, kesho kutwa anacheza vizuri. Kama angekuwa na ile series ya uchezaji wa kiwango cha juu, bila shaka angeweza kumsumbua APR. Sijaona makali makubwa sana kwa APR. Sijaona bado.
Unaweka asilimia ngapi kwa Yanga?
70. 70 mpaka 75. Yanga naenda nusu finali.
Wanategemea, yani tumeona posti ya Ally Kamwe kwamba pengine vyuma vile vinahamishiwa kule. Ni dozi sahihi kweli kwa APR ambao umesema kwa sasa ni kama wamedrop hivi kiwango chao?
Yaani hiyo ni kutumia tu risasi kumchapa mende. Naweza kusema hiyo, hawakulenga mende.
Wangepeleka kina Pacome yao.
Sioni hata umuhimu. Yaani kuna level ambayo inafika tu. Wachezaji wengi wa APR wamezidiwa tu na wachezaji wa Young Africa. Wale wale waliopo wakiamua kucheza kwenye ubora wao wana uwezo wa kuifunga APR. Lakini kama wataongezewa watu wengine, sijui lengo litakuwa ni nini, lakini I do believe bado si target ya moja kwa moja, na siamini kama Young Africans wanaweza kawa wanautolea macho ubingwa wa michuano hii kwa 100%. Siamini hivyo. Mimi naamini Young Africans wanaweza kawa wanatafuta tu kutengeneza upana wa kikosi na kuona baadhi ya performance za wachezaji wao wengine ambao wamekuwa hawapati sana nafasi. Otherwise ubingwa iwe kama bonus, na sidhani kama kuna mtu wa Young Africans ambaye anaweza akasimama akanyosha kidole akasema kwamba labda timu imecheza vibaya sana, timu sijui imefanya nini. Siamini kitu kama hicho.
Umetazama viwango vya wachezaji wa Young Africans wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye michuano mbalimbali ikiwa ligi kuu na CAF Champions League. Kwako kitu gani umekinote kwa Young Africans?
Wana wachezaji wengi ambao wana viwango vizuri kuliko wachezaji wengi wa timu za daraja ya kati. Bahati nzuri au mbaya, bado ni vijana wadogo ambao kama wakiwekewa msingi mzuri wa kukua wanaweza kaja wakatengeneza moja kati ya kitu bora kwa upande wao. So ni swala la imani tu, wanawapa imani na kuwachezesha kwenye kiwango ambacho kitakuwa ni bora ili waendelee kufanya vizuri. Yeah.
Unamuona mwalimu Gamondi akiwa na uwanda mpana pengine wa kujua nani aingie nani atoke kwa kile ambacho wamekionyesha hapo kina Faridi, wakina Dennis Nkane, Crispin Ngushi, Skudu, tumetazama pia performance yake.
Of course kuna utofauti. Yani Farida anaweza kacheza kwa ubora lakini hawezi kuwa Pacome. Farida anaweza kacheza kwa ubora lakini hawezi kuwa Stephane Aziz Ki. Utofauti upo. Lakini bado wanayo nafasi ya kufanya maongezo bora kwenye kikosi chao. Eneo la striking force, kwa sababu huwezi ukaenda ukasema kwamba sasa Ngushi ni silaha yangu nambari 1 kwenye michuano ya CAF. Anaweza kakuofa kama ataendelea kupata nafasi na kujiamini zaidi, lakini siamini kama anaweza kakupa magoli 15 kwa msimu, 10 kwa msimu. Naamini ni ngumu. Na kama nakupa hayo magoli 10, ujue pengine kuna magoli zaidi ya 25 kashayapoteza kwa namna anavyocheza. Kwa hiyo ni muhimu Young Africans waingie sokoni watafute striker wa maana. Lakini pia naona kama wanahitaji kuongeza ushindani kwenye eneo la wingi ya kulia kule kwa Jazidu Kapel Morocco. Yeah.
Kwa Okra?
Mimi siamini sana kwenye kutafuta samaki kwenye mwili wa nyoka.
Kwa nini unasema hivi?
Augustine Okra si mchezaji mbaya hata kidogo. Ana talanta kubwa mno. Na pengine ni yeye mwenyewe tu anayejua kwa nini anacheza Afrika. Lakini kipaji chake sio kidogo. Swala linapokuja ni tabia halisi za watu wenye vipaji. Ni wachache sana huwa na moyo wa kupambana. Wengi huwa wana nafikiri kuna mtu mmoja ulishawahi kumhoji, yule mzee wa tuliziliwa magoli tu. Mwanao. Lakini tabia halisi za watu wenye vipaji vikubwa ndio zile. Yaani anaweza kacheza siku akiwa kwenye mood, siku asipokuwa kwenye mood hachezi, hata ungefanyeje. Yaani hiyo ni kama kumkamua ng'ombe alafu unataka atoke mpaka damu. Hawezi kutoka. So mimi naamini kwa Augustine Okra akiamua kucheza mpira, Yanga watanufaika naye. Lakini kama ataishi kwenye zile tabia za watu wenye vipaji halisi, bado Yanga watastruggle. Yeah.
Kwa moto ule aliotoka nao Bencham, pengine akiuhamishia Young Africans sasa ndo kama wamesema watanufaika naye kwa engo ipi? Kwa sababu kule alikuwa na mechi 14 ana goli takriban 8 kama sijakosea.
Ambako Hafiz pia alikuwa na mechi 23 akawa na goli 15 na assist 3. Hafiz Wontah Konkoni. Sisemi kama ligi ya Ghana ni dhaifu, ila natazama tu kipaji cha mchezaji mwenyewe. Ana kipaji kikubwa cha kushambulia kwenye maeneo yote. Anakimbia kutoka pembeni kuingia katikati na uwezo pia wa kufunga. So definitely kama akiamua kucheza mpira kwenye ubora wake anaweza kafanya kitu kikubwa na akaweza kuweka out kwa Young Africans.